Umetutuma kuhubiri habari njema ya wokovu, hatutachoka kukusifu tukiziimba sifa zako tukisema.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumanne tarehe 30 Machi 2021 amemteua Askofu mkuu Novatus Rugambwa kuwa balozi mpya wa Vatikani kwenye Jamhuri ya Micronesia iliyoko magharibi mwa bahari ya Pasifiki. Wakati huo huo, ataendelea kuwa ni balozi wa Vatikani kwenye visiwa vya Marshall, Kiribati, Nauru na Tonga. Ataendelea pia kuwa ni balozi wa Vatikani nchini New Zealand, Fiji, Palau na mwakilishi wa kitume kwenye bahari ya Pasifiki. Itakumbukwa kwamba Askofu mkuu Novatus Rugambwa alizaliwa tarehe 8 Oktoba mwaka 1957 katika Jimbo Katoliki la Bukoba nchini Tanzania. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, akapewa daraja takatifu ya upadre mikononi mwa hayati Askofu Nestorius Timanywa kunako tarehe 6 Julai mwaka 1986. Akajiunga na utume wa kidiplomasia mjini Vatikani hapo tarehe mosi Julai mwaka 1991. Baada ya kufanya kazi mbalimbali katika balozi za Vatikani kunako tarehe 28 Juni mwaka 2007, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Shughuli za Kichungaji kwa ajili ya wakimbizi na watu wasiokuwa na makazi maalumu. Ilipofika tarehe 6 Februari mwaka 2010, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu mkuu na balozi wa Vatikani nchini Angola, Sao Tome na Prince, na kuwekwa wakfu kuwa askofu mkuu na Kardinali Tarcisio Bertone aliyekuwa katibu mkuu wa Vatikani kwa wakati ule hapo tarehe 18 Machi 2010. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, na tarehe 5 Machi 2015 akateuliwa kuwa balozi wa Vatikani nchini Honduras. Tarehe 29 Machi 2019 Baba Mtakatifu Francisko akamteua kuwa balozi wa Vatikani huko New Zealand na mwakilishi wa kitume kwenye visiwa vya bahari ya Pasifiki. Na ilipogota tarehe 30 Machi 2021 Baba Mtakatifu Francisko amemwongezea tena majukumu kwa kumteua kuwa ni balozi mpya wa Vatikani kwenye Jamhuri ya Micronesia iliyoko magharibi mwa bahari ya Pasifiki. Kutoka studio za redio Vatikani, ninywe Kashankwi Rwarama ningenda maizi ni Shubamuriro, mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe daima, e Baba, upewe sifa hata milele. Uhimidiwe, utukuzwe daima, e Baba, upewe sifa hata